Aliambiwa kila mwaka tunakusanyika, tunakula, kisha tunasubiri. Akauliza, mnasubiria nini? Tunasubiria mtu kubadilishwa kutoka kuwa mgeni na kuwa mmoja wetu. E bwana, Eli Johnston alichanganyikiwa, akawa anaongea mwenyewe, anasema kuna kitu hakipo sawa hapa jamani, naombeni mnijibu maswali yangu. Mtu mmoja alimwambia unauliza maswali mengi sana, akasema ndiyo, nijibu maswali yangu. Au viongozi wako wapi? Nao wanaozaliwa wako wapi? Aliambiwa hao hawapo, akasema ila kila kijiji kinao. Akaambiwa hapa kuna waliofika na wanaoishi tu, akasema ngoja nikawatafute. Alikutana na watoto wana alama mikononi mwao, akawauliza hiki ni nini? Wakasema we hauna, hii ni alama. Alama hii inakuja pale tu we utakapokuwa mmoja wetu. Ah bwana we, Eli Johnson akazidi kuchanganyikiwa, akasema hapana, alama hii mimi sihitaji. Eh bwana, muda wenyewe ukafika, alisikia sauti za ajabu zinaimba, siku inaanza tena, siku inaanza tena. Akauliza nini kinaenda kutokea sasa hivi? Alijibiwa akaambiwa sasa imeanza. Akauliza ni nini iko kimeanza? Akaambiwa sherehe ya birthday. Wakati akishangaa kwa sauti zile za ajabu, aliambiwa karibu mgeni, utakuwa umechoka sana kutokana na safari yako. Eli Johnston akasema hapana, ulikuwa umeshanikaribisha jana. Akasema jana? Hapana, ulinikaribisha hivyo hivyo. Akasema mimi ndo mara yangu ya kwanza na kuona. Alizidi kusema hapana, jambo hili limeshatokea. Wakati watu wanaendelea kumshangaa, mzee akamwambia umeona sasa? Akamwambia hapana, hebu nielezee vizuri, maana sitaki utani muda huu. Mzee akamjibu akamwambia sisi tumefungwa kwenye siku moja. Akasema ila hiyo haingii akilini. Mzee akamwambia kila kengele inapogonga siku yetu inaanza upya. Akamwambia sasa wewe umewezaje kukumbuka? Akasema kumbukumbu ni moja ya adhabu yetu. Eli akauliza adhabu kwa ajili ya nini? Akaambiwa kwa sababu ya kuchagua maisha haya. Akasema hakuna aliyechagua maisha haya. Akasema tuliyachagua miaka mingi iliyopita. Mzee akamwambia watu wa kijiji hiki walifanya maamuzi, walikuwa wakihitaji muda mwingi wa kuishi na maisha marefu. Akasema ehe, nini kikatokea? Mzee akasema tulipewa kile tulichokitaka. Eli akasema hapana, haya sio maisha. Mzee akasema ulikuwa uchaguzi mbaya sana. Eli akamwambia hebu naomba uniambie ukweli kuhusu siku inayojirudia. Akamwambia inahitaji usawa. Eli akauliza usawa kivipi? Akaambiwa kila siku inayojirudia inatakiwa mtu mmoja aje kuchukua nafasi ya mtu aliyekuwepo. Mzee akasema mgeni inatakiwa awe mmoja wetu na mmoja wetu anaachiwa kurudi katika maisha yake ya kawaida. Eli akauliza kwa hiyo kuna mtu amechukua nafasi yangu? Akasema hapana, wewe ndio umechukua nafasi ya mtu aliyekuwepo. Bwana we, Eli Johnson akakataa, hapana, hapana, sikubaliani na chochote kinachoendelea hapa. Wakamwambia hata sisi hatukukubaliana nacho. Akasema hapana, mimi naondoka katika kijiji hiki sasa. Wakamwambia jaribu uone. Eli alijaribu kukimbia ila wanakijiji wale walimfukuza ili waweze kumkamata asiweze kutoroka, lakini alikimbia. Alipofika mbele, basi akakutana na kile kiumbe ambacho ndo kiko nyuma ya pazia. Kiumbe kile kikamwambia, hapa ndo kila kitu kilipoanzia. Walikuwa wanaogopa kufa na walitaka kuishi maisha yote, kwa hiyo tukafanya deal. Eli akasema ila sasa wanateseka. Akasema ndiyo, kwa sababu kila zawadi huwa ina gharama yake. Aliuliza gharama gani ya namna hii? Akamwambia ili uondoke lazima mtu achukue nafasi yako. Akauliza tena, mjomba wangu aliniambia mimi nije hapa, yeye yuko wapi sasa? Alijibiwa akaambiwa, mjomba wako sasa yupo huru kwa sababu punde tu ulipoingia katika kijiji hiki ulichukua nafasi yake. Eli alilia sana, ila aliambiwa mjomba wako naye alikwama hapa kabla hujaja. Akauliza, kwa hiyo amenitumia mimi ili aweze kuondoka? Akamwambia ndiyo. Alichoka akauliza, kwa hiyo ndo mnaishi kwa design hii hapa? Akasema ndiyo, tunafanya kinachotakiwa kufanya. Akasema hapana, wote nyie hapa mna hatia. Basi bana, ilibidi akubaliane na hali, ila akauliza basi kunaweza kuwa kuna njia nyingine ya kutoka? Wakamwambia hapana, hakuna hiyo njia ya kutoka hapa. Ili utoke hapa lazima utumie maisha ya mtu mwingine. Wanakijiji wanaendelea kumshinikiza kwamba muda unaenda, fanya kile kinachotakiwa kufanya. Akasema hapana, nyinyi wote mnalazimisha kufanya kitu hiko hiko, ushetani huo. Lakini kile kiumbe kikasema kuna njia moja pekee, kataeni huo mfumo wa kuchukua maisha ya watu wengine ili kusudi nyie muondoke. Aliuliza nini kitatokea endapo nitakataa? Akasema makubaliano yetu yatakwisha na hawa wote watakufa. Wanakijiji waliposikia kufa wakalia sana, wakasema hapana, usifanye hivyo. Eli akasema mi ndo nitaamua sasa, ushetani uendelee au uishie hapa hapa na wote mfe. Basi mzee mmoja akasema bora tufe, maana tumeteseka sana. Wanakijiji waliendelea kumuomba sana asikatae makubaliano yale, maana wanaogopa kufa na wanahitaji kuishi milele, ila alikataa akasema, mimi siwezi kumleta mtu yoyote hapa. Eli Johnston akasema ili jambo linaisha leo, kwa sababu mimi ndo alfa na omega wa jambo hili, lazima liishe. Akasema kwa nguvu, jambo hili liishe. Basi makubaliano yale yakawa yamevunjika na wale wanakijiji wakageuka na kuwa mavumbi, wakayeyuka yeyu, wakapotea wote pale, wakaisha, akabaki Eli Johnston peke yake. Basi niambie katika comment umejifunza nini? Usisahau kufollow, kulike na kushare ili uendelee kupata michezo mizuri katika peji hii.